Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Ni kipi ambacho hautakisahau? Yapo mema sana chini ya jua na yapo ambayo pengine sometimes si ni binadamu bana. Ni kipi ambacho unahisi labda utakumbuka kizuri ama kibaya, chochote? Karibu.
This is BMTV online channel.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa. Halo Tanzania, hii hapa ni Gospel Platform. Nipo hapa mimi Peter Luse, nimeweza kukutana na dada yetu, dada yangu wa siku nyingi, mimi nimefanya naye kazi na imebidi nimtafute tuweze kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na huduma. Dada Martha Mwaipaja leo niko naye kwenye jukwaa la gospel. Mimi namfahamu. Kwa uchache dada Martha, watu wanataka, kuna mtu anakusikiaga lakini leo anataka kusikie kupitia hapa BMTV Tanzania. Martha Mwaipaja ni nani? Japo hata kwa sauti unajua ukiongea wanasema yeye au si yeye, unajua tena. Karibu sana.
Asante, naitwa Martha Mwaipaja. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Hiyo tu.
Huwa hana maneno mengi. Dada Martha, na mambo mengi yameendelea kwenye upande wa gospel na mambo mengi yanaendelea na yataendelea. Unajua duniani tunaamini sisi kama Wakristo tumeitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, sio? Wewe kama wewe sasa, muda mwingi umekaa kimya nje na albamu yako iliyopita, kuna wimbo unaitwa Sipiganagi Mwenyewe. Ni nini sasa labda baada ya hapo nini kinachoendelea?
Sipiganagi mwenyewe ni kweli ni nyimbo yangu mpya, ni albamu yangu mpya ambayo imetoka baada ile na hiyo na kesho na ile nifundishe kunyamaza na zinginezo. Basi nikatengeneza nyimbo moja inaitwa Sipiganagi Mwenyewe kwa sababu kuna mahali Mungu amenipigania, amenitetea na nimeuona uzuri wa Mungu zaidi ya nilivyosikia na zaidi nilivyoshuhudia. Unajua kuna mahali Mungu anakutendea unafikiri kwamba tayari hapa ndipo Mungu yuko, lakini kumbe Mungu ni zaidi. Na hiyo tu ikanifanya ni upeo wangu uelewe kwamba vile Mungu unamuona ndivyo anakuwa. Ukimuona ni mdogo anakuwa mdogo, ukimuona ni mkubwa zaidi anakuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa yale nimeyaona kwa macho yangu nikasema sipiganagi mwenyewe, kwa sababu ingekuwa si hivyo ningepotea.
Unaposema hupiganagi mwenyewe, kuna fumbo ndani yake, kutokupigana mwenyewe. Mtu awezaje kujipiga mwenyewe? Kama ni kidole cha kwangu ninakipenda na uwepo wake kinakamilisha katika uumbaji wa mwili wa Kristo, au sio? Ni nini? Ni nini hupiganagi mwenyewe? Kuna nini siri yake? Ukiachilia mbali tu kawaida, mtu angeweza kufahamu.
Maana yangu kubwa sipiganagi mwenyewe kwamba mimi katika mambo yangu yote ninatetewa na Mungu, ninapiganiwa na Baba. Ndio maana nikasema unapambana na mimi bure, mimi vita nimekatazwa. Unajua amesema atatupigania nasi tutanyamaza kimya.
Kimya.
Kwa hiyo nikalenga tu kwamba sipiganagi. Unajua kuna vita nyingi za mwilini na za rohoni. Sasa ukisema ujitie ujanja unajua kupigana hauwezi. Kwa hiyo nikagundua tu maisha yangu yote ndio kuna maana na ndio sababu ikafanya kuna maneno fulani nimeongea pale ndani nikasema
Hayo ndo tunayataka.
tangu utoto wangu amehakikisha niko salama. Sasa kama utoto wangu ambao nilikuwa sijui kama kuna vita kama kuna nini, alinisaidia mpaka nikafika hapa, basi na kule niendako nitafika. Na ndio maana nikasema sipiganagi mwenyewe.
Salama. Upiganagi mwenyewe. Dada Martha anasema hapiganagi mwenyewe. Mara nyingi dada Martha ni mtu mwenye furaha. Tuonjeshe basi kionjo, mtazamaji anataka afahamu. Unajua tena, ajue kama yaliyomo yamo au vipi. Karibu sana kwa ajili ya kapela.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Unapambana na mimi bure. Ni hivyo tu.
Hatari mtazamaji, ni dada Martha Mwaipaja, mwimbaji nguli na mwenye jina lake na wadhifa wake. Si unajua tena kila mji una wazee. Kwa hiyo ukisema katika tasnia ya gospel Tanzania, ukitaja watu kadhaa, dada Martha utamkuta pale juu, na Mungu huwa anatoaga hivyo. Dada Martha, kulibeba jina kama jina inawawia vipi watu jina na hali halisi? Sijui kama swali langu umelielewa.
Hebu rudia kwanza.
Kulibeba jina ulikuwa hufahamiki, ilipofika umefahamika. Kulibeba jina na hadhi yake na wewe ukagrow, yani ukakua kuenda nalo, inakuwaje hapo?
Kila kitu kina gharama na kila kitu kina namna ya kwenda kwenye maisha halisi. Wakati hauna jina unatamani jina na Mungu anaweza kukupa jina. Lakini tatizo kubwa inakuja wakati unaishi ndani ya jina. Nashukuru Mungu kuna mahali alinitoa akanifikisha hapa nilipo. Ila niweze kusema tu kweli kwamba kuna namna ya kuishi ukiwa ndani ya jina. Kuna vitu vingi natakiwa kuwa makini. Mimi kama mtumishi wa Mungu nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo hivyo tu ndio vinanisaidia kwamba niishi ndani ya hiyo jina.
Dada Martha, umedumu kwa muda mrefu sana. Umekuwa kwenye kiwango kikubwa sana. Tunaona waimbaji wengine wanakuja, wanatoa singo moja, anafahamika, anatamba kweli kweli, kama ni magari yanakuwepo, kama ni nyumba zinajengwa, lakini baada ya muda unashangaa mtu wa mwaka jana, mwaka juzi humuoni tena. Nini shida? Tatizo ni nini? Tofauti yake ni nini? Kwa sababu umekuwa kwenye huduma muda mrefu kwenye kiwango hicho, najua umeona mengi, si ndio? Ni nini huwa kuna siri gani?
Siwezi nikasema kuna siri gani, ila nafikiri tu kila mmoja na vile Mungu amemuita na kila mmoja na vile Mungu amemtaka amtumikie. Unajua huwezi pambana na huwezi ng'ang'ania kwamba mimi niwe mtu fulani tu kila miaka. Mungu mwenyewe, unajua mimi mwenyewe hapa niko sikujua nitakuwa hapa, lakini nimejikuta niko hapa. Ila habari ya kusema kwa nini, siri gani, kwa nini mwingine anasikika mwaka, mwingine anasikika miaka 10, mwingine hapana. Hiyo sasa siwezi nikaitolea ufafanuzi kwa sababu hata mimi sielewi kwa nini naendelea. Sielewi, lakini nafikiri ni watu tu tutulie tu na Mungu. Mungu ana kesho yetu. Yeah.
Watu wategemee nini sasa kwenye matarajio baada ya Sipiganage Mwenyewe? Kuna nini kinakuja sasa?
Nina nyimbo nyingi. Hii albamu ina nyimbo nyingi. Humo ndani kuna nyimbo Sipiganagi Mwenyewe ambayo niliachia kitambo kidogo na watu wengi wameipokea.
Ambayo ndio imepenya,
Na kuna nyimbo moja inaitwa Maumivu ya Jaribu. Iko hapo ndani, nimeachia ni audio pia. Na kuna nyimbo nyingine nimeachia ni audio inaitwa Amenitengeneza. Wasikize hizi nyimbo, iko kwenye channel yangu YouTube na ninajua wataelewa nini nasema. Unajua yule Mungu aliyenitumia mwanzo atanitumia hata saa hii, na najua watu wengi wanapiganiwa na Mungu. Yeah.
Sawa kabisa. Huyu anaitwa Dada Martha Mwaipaja, tuko naye kwenye Gospel Platform siku ya leo. Dada Martha, kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Kuna umoja na wingi. Nataka nizungumze kwa urahisi sana. Kwa nini huwa unazungumza wewe kama wewe? Ukisema sipiganage mwenyewe, alafu usikate tamaa. Okay, ile ulizungumza kwa watu wote. Ni nini kwamba sipiganage mwenyewe, amenitengeneza nini? Je, nyimbo zinakuhudumia wewe peke yako unavyohisi au unahisi ikuhudumie kwanza wewe afu imhudumie mwingine?
Mimi huwa naamini kabisa nina nyimbo ambazo zitazungumzia, nianze tu kwa kusema na watu, si ndio? Lakini huwa naamini kabisa mimi kitu kikinigusa, yani hata nikiwa natengeneza nyimbo nikiguswa naelewa, kwa sababu mimi ndio muhusika. Yani mimi niko duniani, natembea, naishi, nakutana na vingi, naona mambo mengi. Kwa hiyo katika hilo tu nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo ninapotaka kufanya kitu kisiponibariki mimi huwa sihangaiki, ila nikisikia ndani yangu naona hii itafikia wengi, kwa sababu mwenyewe bado ni mwanadamu. Hiyo ndio sababu.
Vizuri. Umeshawahi kutunga wimbo ukaacha kuutoa kwa sababu unahisi hautahiti?
Sijawahi, kwa sababu nafikiri sijui, mi huwa siwazi kuhiti.
Unaona hii albamu yangu ya saa hii ni Haitwi Sipiganagi.
Sipiganaji. Ila wimbo umepenya.
Ila wimbo umesikika, lakini mimi
Amenitengeneza.
nimeitengenezea juzi tu album. Pamoja na kwamba hiyo imesikika, lakini albamu yangu inaitwa Mbingu Zimefunguka. Sasa mimi sitoi jina kwa sababu ya naona mbingu zimefunguka, zimeleta majibu yangu.
Twende. Kama nauona vile.
Kwa hiyo nikizungumzia sitoi wimbo kwa sababu utahiti au hautahiti. Na kuhiti ni nini? Au kusikika ni nini? Kinachotakiwa ni wimbo udumu kwenye maisha ya watu. Kila ukisikika watu wasikie kubarikiwa. Watu wengi wanabarikiwa na Naiona Kesho. Wanabarikiwa kesho iliyopangwa na Baba, kesho yaishi.
Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu. Mtazamaji, nafikiri unafahamu kazi nzuri ambayo dada huyu ameifanya. Ikitokea kwamba labda hatuombei kwamba Martha leo hayupo, unajua huwa sio story nzuri sana, lakini ameacha legacy ambayo watu wengi watajifunza, watabarikiwa na maisha yake ya ushuhuda ya dada Martha yataendelea na milele. Nikukumbushe kitu kimoja dada Martha, tuliwahi kufanya wimbo mmoja hivi miaka ya nyuma, mimi na wewe mtazamaji ufahamu, unajua mimi naimba, ulikuwa unaitwa Tumaini.
Na ni kitambo.
Ushasahau wewe mwimbaji mkubwa sasa, ushasahau sana.
Ndio
Unapoimba studio hutumii nguvu. Vipi siri? Yaani hutumiagi nguvu sana panchi, yaani kama unavyoongea hivi, yani ni kidogo kidogo. Ni nini kwani umekwenda training kujifunza vocal au ni, lakini ukitoa kitu pale kinakuwa ni cha uhakika. Somo kwa waimbaji wengine, wadokeze basi siri.
sijui kwa sababu siamini upako wa Mungu au neema ya Mungu katika nguvu sana. Ila neema ya Mungu pia inakaa mahali penye utulivu sana. Kwa hiyo mimi nafikiri ni neema yangu tu, na mimi ni hivyo niko. Situmiagi nguvu nyingi na hata kutafuta kitu, yani ni nguvu kwamba hapa sasa niandike kutoka asubuhi niimbe nini, hapana. Ila nafikiri Mungu tu mwenyewe, ile connection yangu, nikimtaka Mungu nisaidie, nataka kuimba wimbo wenye maneno haya, basi Mungu ananisaidia. Hata ukiniamsha saa 9 usiku ukanipa microphone, ukaniambia imba wimbo, nitaimba kwa sababu nimemtaka Mungu anisaidie. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya hiyo kazi. Ukimwekea mipaka basi naye anaenda na wewe hivyo. Lakini nimeacha Mungu mwenyewe anisaidie kile ninachoimba kiwafikie watu vile atakavyo. Yeah.
Ni kipi tunapokwenda kumalizia, ni kipi ambacho hautakisahau kwenye huduma yako tangu umeanza mpaka leo? Najua ni mengi Mungu amefanya, yapo mema sana chini ya jua na yapo ambayo pengine sometimes si ni binadamu bana. Ni kipi ambacho unahisi labda utakumbuka kizuri ama kibaya, chochote? Karibu.
Kitu nitakumbuka uzuri wa Mungu. Unajua ukikumbuka mema, Mungu anataka, anakuwa anajua huyu anawaza mambo mazuri. Ukikaa ukumbuke mabaya tu au ya kukutesa, anajua huyu mateso ndio yamemkaa kwenye ufahamu. Lakini acha niseme yale mema. Nakumbuka siku moja wakati naanza huduma, nimerekodi kawimbo kangu kamoja, nimeenda nako nyumbani. Nimemkuta mama yangu, nikamwambia mama, nimerekodi leo wimbo. Mama yangu akaniuliza imekuaje? Nikasema subiri usikie. Nilivyoweka pale, alivyosikia mama yangu, nakumbuka siku akasema Yesu wangu anaishi. Hiyo tu. Yaani nikasikia changamko na nikaendelea mbele. Hiyo sitasahau maishani. Yeah.
Na ilikuwa ni wapi? Kinondoni studio au ilikuwa wapi?
Hiyo studio nafikiri ilikuwa
Fabrice au haikuwa Fabrice?
sijui ni Fabrice, lakini nakumbuka producer mmoja alikuwa anaitwa nani? Shomali sijui.
Hiyo Shomidi. Hatari sana miaka ile. Sawa, tunapokwenda kumalizia Sister Martha, muziki wa Injili una vyama vyao, kuna Chamuita, kuna vitu kama hivyo. Upo kwenye chama?
Nipo. Nipo, ila tu nafikiri ni mambo mengi basi tunakuwa ni hivyo. Lakini bado mimi ni mwimbaji tu.
Ubize. Ndio. Unafikiri ukikutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakuwa na ujumbe gani kwake kwa ajili ya tasnia ya gospel? Unajua nje na kuhudumia watu gospel, bado gospel pia inatupa mkate muda mwingine. Sasa ni nini labda ungeweza kuwa na ujumbe?
Kitu ningemwambia ni kwamba kwanza tunampenda. Tumesikia kuinuliwa sana kwa sababu yake rais wetu.
Magufuli?
Kitu kingine ningetaka tu nimwambie na ningemwambia tu kwamba Sisi tunamtegemea yeye pia. Mungu amemweka pale kwa sababu yetu. Kwa hiyo kuna mahali tunaamini kupitia yeye tunaweza fika mbali zaidi. Yeah.
Huwa hana maneno mengi dada Martha Mwaipaja. Sasa dada, tunamalizia. Unahisi ni kitu gani ambacho mimi sijakuuliza ungetamani watu wafahamu jamani, na unatamani kabisa light kama ungekitoa hicho kuna kitu ungeshusha? Kuna watu wanatutazama wengi kutokea maeneo mbalimbali kwenye jukwaa hili, teknolojia hii ambapo Mungu ameruhusu tuonekane, ni nini ambacho unafikiri ungeweza kusema?
Kitu naweza nikasema ni kwamba Mungu wetu yupo. Mungu anaishi. Na Mungu anamuinua mtu kwa wakati wake na anakupeleka mahali. Saa hizi kuna watu wananitazama, wengine wamechoka, wengine wanalia, wengine hawajiwezi kabisa, hali hawajui itaendaje. Lakini nataka tu niwaambie kwamba Mungu yupo na Mungu huwa hafanyi kama mwanadamu, amejisimamia mwenyewe. Wakati watu wamekucheka mpaka mwisho, yeye anaanza hapo kukutia nguvu. Wakati watu wamekukusukumia mbali kabisa, yeye anaanzia hapo kukukumbatia zaidi. Kwa hiyo wasichoke, Mungu yupo, anaishi. Kama Mungu ameinua wale ambao hawakutazamika, je wao wasiogope. Wagonjwa Mungu atawaponya. Alisema mwenyewe kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa hiyo wakati tu unakuja ambao waliokucheka watakuheshimu, waliokufukuza watakukaribisha, waliokukataa watakukubali. Kwa hiyo kwa wale ambao mnaniangalia, acha niwatie moyo. Mungu wetu si mwanadamu, amebaki kuwa Mungu. Amen.
Dada Martha, la mwisho bwana. Ni kwa nini muda wote una furaha sana? Siamini kwamba siku zote ni njema kwako. Ni kwa nini muda wote una amani? Mtu akikuona yani anahisi kama ni nini? Ni kweli kabisa mambo yote ni clear kabisa. Hakunaga chochote unachohisi kutindikiwa labda nini labda. Ukiongea unaweza kusaidia watu wengi.
Amani ni wewe unataka nini kwenye maisha yako. Ni vile unajiweka ndivyo Mungu anakusaidia. Martha anapitia mambo na wengine wanapitia mambo, lakini nini nimejaza kwenye ufahamu wangu? Nimejaza Mungu. Mungu wetu ni mfalme wa amani. Kwa hiyo ukijaza Mungu ndani, ile amani ya Mungu vile alivyo mfalme wa amani inafanya kazi. Hiyo ndio inayonisaidia. Mimi huwa sipendi kukaa nikunje uso, nikae hapo kila mtu ajue sijui saa hizi. Huwa sipendi kwa sababu nimemtaka Mungu na nguvu zake. Nimemtaka Mungu na amani yake. Nimemtaka Mungu na faraja yake. Kwa hiyo sitaki mambo ya kufata. Mimi hapa saa hizi nani ameniliza? Nikifata hiyo nitalia kila siku na nitateseka kila siku. Kwa hiyo mimi hiyo ndio siri yangu. Sitaki kumuinua adui. Nataka niinue mbingu. Yeah.
Mtazamaji, mimi sina maneno kabisa ya kuweza kusema. Ninakushauri tu fuatilia kazi za dada Martha kwenye channel yake ya YouTube Martha Mwaipaja, na huwa anatoa kazi zake. Nafikiri tutampa nafasi aweze kuelezea pia network zake, namna ya karibu dada jitangaze, ili ni jukwaa. Unajua tena tunajaribu kuwakaribia watu wako pia. Kukuona hapa ni muujiza, maana hata interview hupendi sana. Si ndio?
Sasa interview inatakiwa uwe na kitu cha kusema, sio interview kuonekana tu. Nafikiri hiyo ndio sababu inanifanya huwa sipendi sana kwenda kwenye interview, kufanyiwa interview, kwa sababu nini nitaongea?
Ndio.
Watu hawana shida na sura yangu. Watu wana shida na nini nitasema.
Lakini wana shida na maneno yako, yani ile message ambayo kuna muda huwa unaishiwa.
Sasa kama sina wakati ambao sina yanakuwa yapo, sio unaenda tu unaongea hata vitu havieleweki. Lakini katika yote ashukuriwe Mungu.
Naam.
Mungu ni wa wakati na majira. Mimi niko YouTube.
Yep.
Ukisearch YouTube kuna akaunti moja imeandikwa Martha Mwaipaja. Si kila akaunti utakuta wimbo wangu ni ya kwangu. Akaunti yangu imeandikwa Martha Mwaipaja na ina video mpya ya Sipiganagi mwenyewe. Hiyo sasa unaweza ukaisubscribe hapo.
Hiyo ndo ya kwako.
Hiyo ndio ya kwangu.
Ndo official. Umeandika official au sio? Imeandikwa official.
Kwa hiyo utaona tu pale kuna kapicha kangu ka Martha Mwaipaja, utasubscribe hapo. Utakuwa unabonyeza na kale kakengele pale.
Ili ukiweka mambo pale
Ili nikitupia tu chochote, nikiweka tu wa kwanza unaona kabisa.
unakuwa wa kwanza kuona.
Kwa hiyo nikukaribishe na Instagram. Instagram kuna tatizo kidogo. Niko Instagram Lakini kuna mtu mwingine anatumia jina yangu. Huyu mtu anatumia jina yangu na wengi wanajua ni ya kwangu. Wakati mimi niko na nimeanza na picha ya kwangu na picha nyingi za kwangu, anatumia jina yangu wakati mimi nimeanza tu Instagram, yeye akawa amekuja na watu wengi zaidi.
Na picha ya kwako.
Kwa hiyo ile kuweka watu wengi, wengi wakisearch wakiona Martha yenye watu wengi wanajua ya kwangu.
Wanaifollow.
Lakini mimi Martha kutokea saa hizi hapa mwezi wa pili huu, akaunti yangu mimi original kabisa ambayo ya Instagram ina watu 24,000. Watu 24,000 na kuendelea hapo kidogo. Lakini ile yenye watu wengi saa hizi iko kwenye 100,000 na. Sasa wengi wamenifollow pale wakijua ni mimi. Sasa si mimi. Mimi wakitaka kunipata mimi Martha, waende kwenye akaunti yangu ambayo ina watu 24,000, 24,000 na najua itakuwa itaendelea, lakini sasa wengi wana follow ile wakijua ndio. Lakini nimependa niwaambie tu hiyo kwa sababu kuna tukio mtu anaweza fanya na niko naishughulikia pia, nione ili niende ya
Ndio kuitoa. Kuna watu wanafanya hizo huduma. Mimi nafikiri tukishirikiana inaweza ikatolewa.
tutafanya ya.
Dada Martha, mimi ni kushukuru sana, sijajutia wakati wangu, najua mtazamaji pia haujajutia kwa wakati ambao umetazama video hii, kwa sababu mtumishi ameweka madini mazuri sana.
Kwa hiyo ni asante.
Nafikiri mtumishi umejengwa na umeinuliwa na kuna sehemu pia umeweza kugain, maana yake umepata. Dada Martha, sisi tukushukuru sana.
Asante.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.